Karibu katika makala fupi ambayo siku ya leo tutakwenda kuangazia kuhusiana na kipaji kikubwa ambacho kimetrend kutokea katika mtandao wa TikTok mpaka kikaweza kufika pale WCB, ambacho kimetoka katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu Kasulu mkoani Kigoma. Hapa namzungumzia kijana mdogo Founder TZ ambaye jina kamili anaitwa Biangamungu Lodi maarufu kama Founder TZ, ambaye alianza kufanya cover za wasanii mbalimbali kama vile Dungamawe ya Kontawa, Kubali ya Lody Music na nyingine nyingi ambazo ni za wasanii kutoka ndani ya mipaka ya 255 Tanzania. Jina kamili kama nilivyokueleza anaitwa Biangamungu Lodi maarufu kama Founder TZ ambaye ana umri wa miaka 15 na anapatikana katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu Kasulu mkoani Kigoma. Kijana mwenye kipaji kikubwa alianza kukimbiza katika mtandao wa TikTok, kuzua gumzo na mpaka kutrendi nchini Tanzania baada ya kufanya cover za ngoma mbalimbali, watu wakaweza kumkubali na kuzidi kumpenda zaidi, ambapo kihistoria Biangamungu Lodi ni mkimbizi mwenye asili ya kutoka nchini Kongo ambaye aliamua kufanya mziki kutokana na ugumu wa maisha ambao unaanzia katika familia yao ambayo mama na wadogo zake wote wanashare chumba kimoja cha kulala, kitu kilichompa gumzo na kuamua kuanza harakati za mziki ili aweze kutoboa na kuweza kuwa msaada katika hali hiyo ngumu ya maisha, licha ya kuwa mama yake aliweza kumpiga marufuku kufanya mziki. Dogo Founder TZ anaeleza kuwa yeye ni mtoto wa 4 kati ya watoto watano, ambapo katika familia hiyo kuna watoto wawili wa kike huku wa kiume wakiwa watatu, na analelewa na mzazi mmoja ambaye ni mama yake pekee, kwani baba yake tayari alifariki mnamo mwaka 2022. Harakati za mziki alianza akiwa na miaka 6, ambapo alianza kama dansa, lakini baadaye akaona kama kuna fursa kwenye swala zima la kuimba. Kwa hiyo akaamua kuanza kufanya mazoezi ya kuimba na baadaye akaona anaweza. Kwa hiyo akaendelea kufanya harakati zote, yani inamaanisha dance pamoja na kuimba, japokuwa wazazi wake walikuwa wakimkataza mara kwa mara yeye kufanya mziki, kwani walihisi atasahau shule na masuala ya ibada. Lakini aliweza kuwashauri kuwa ndoto kubwa anaiona kwenye swala la mziki, kwa hiyo aweze kumpa sapoti na kuweza kumvumilia, kikubwa aweze kupambana ili aweze kufikia malengo ambayo amejiwekea. Hivi sasa Founder TZ ameanza kujipata kwa kiasi fulani, ikiwa sapoti kubwa imeanza kupatikana kwa kazi ambazo anazifanya, kuuzika kwa kazi pia, lakini watu kuzidi kumkubali zaidi. Lakini kikubwa ambacho anaeleza ni kwamba hana mtu nyuma anayempa sapoti zaidi ya brother yake mmoja tu anaitwa Zedi Sound, ambaye yeye humpa sapoti kwa kumfikisha katika studio za kuingiza sauti na kuweza kurekodi nyimbo, ambako huko ni katika studio ya producer Speed. Founder anaeleza kuwa pesa zote anazotunzwa au anazopata katika show mbalimbali huwa hazitumii, bali rudi nazo nyumbani na kumpelekea mama yake kwa ajili ya kununua mahitaji tofauti tofauti ya nyumbani. Lakini ana ndoto kubwa za kusogea zaidi katika sanaa, ikiwa anatamani kupata kolabo na msanii yoyote kutoka nchini Tanzania bila kujali kuwa atampa masharti gani, lakini anaamini tu kupata kolabo hiyo inaweza kumsogeza na kuweza kukuza kipaji chake alichokuwepo nacho. Founder ana ndoto kubwa ya kubadili maisha yake na ya jamii kwa ujumla, kwani anaeleza kuwa hali ngumu ya nyumbani kwao ndiyo inamfanya apambane zaidi, kwani familia nzima hulala katika chumba kimoja ambapo yeye na wadogo zake hulala katika mkeka chini pembeni, huku wakimwachia dada wa miaka 17 ambaye ni dada yake na mamake kitanda ambacho kipo ndani ya chumba hicho hicho. Mama yake anafanya shughuli za kilimo katika siku 7 za wiki, lakini anaomba kama kuna mtu yoyote mwenye uwezo basi aweze kuinua familia au kumpa sapoti yeye aweze kusogea kabisa kwenye swala zima la mziki ili aweze kuikomboa familia yake na maisha yake kwa ujumla. Kumbuka kuwa kipande cha nyimbo ya Nitatokaje, ambayo nyimbo hiyo ndiyo ambayo inafanya vizuri mpaka sasa katika mtandao wa YouTube, TikTok na mitandao mingineyo, ambapo mule ndani alimtaja Diamond Platnumz, kimefanya ngoma hiyo kuweza kumfikia Babu Tale, ameweza kukubali kipaji cha Dogo na kumwahidi kuwa atamsapoti kwa kumpa shavu la video na audio moja. Una lipi la kusema au unamuona wapi Founder TZ baada ya kuwa ameanza kupata sapoti na ngoma zake zimeanza kupigwa katika vituo vya televisheni na redio tofauti tofauti kubwa nchini kama vile Wasafi TV? Tuachie maoni yako hapo kupitia Instagram, YouTube na Twitter ya Alama Online TV. Asante kwa muda wako, mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Naitwa Sifali, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.